Apewe sifa. Nataka tuende katika maandiko. Nataka tuende katika maandiko, na natamani kila mmoja katika nyumba hii atakuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. Nataka tusome katika 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 22. Amen. Great house, there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and earth, and some to honor and some to dishonor. Basi katika nyumba kubwa iko na vyombo vya dhamana na ya fedha tu, bali ya vya miti na vya udongo, vingine vya heshima na vingine hazina heshima. Bwana apewe sifa. Verse 2, verse 21. If a man therefore purge himself from this, he shall be vessel into our sacrifice and meet for the master use and prepare unto every good work. Bwana apewe sifa. Verse 22. Freely also you are also useful, rest but for righteousness, faith, charity and peace with them that call on the Lord of the pressure hii. Bwana apewe sifa. Tusomee kwa Kiswahili. Bwana apewe sifa. Kuna vyombo vya kila aina. Bwana apewe sifa. Ukienda katika State House, Bwana apewe sifa, kuna vyombo vya kila aina. Bwana apewe sifa. Kuna vyombo vya dhahabu pale State House, na hiyo wakati mapresident wamekuja katika State House, vyombo vinaondolewa, vyombo vya heshima, na zinaletwa na wale viongozi ambao wanakuja pale katika State House wanakula nacho. Bwana apewe sifa. Hizo ni vyombo vya gold. Bwana apewe sifa. Mahali pale hata kuna vyombo hata vya mbao. Bwana apewe sifa. Kuna vyombo vya hata vya plastiki mahali pale. Bwana apewe sifa. Na ukumbuke pale State House hata kuna kuwaka na wachungaji. Katika State House kunakuja watu wengi, kunakuja wahubiri, kunakuja wanakwaya, kunakuja mapresident, na hata kunakuja watu wa kila aina, hata watu wa kutumbuisha mahali pale. Bwana apewe sifa. Lakini ukumbuke mahali pale, zile vyombo vinatumika mahali pale, kila vyombo viko na sababu yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Juzi nilitembea katika barabara, Alex, Pastor Alex, nitembea katika barabara, nikaangalia umati wengi na nikajisomesa kitu. Bwana apewe sifa. Wamama wakitembea wameweka nguo mfupi imefika hapa na zingine zimeshika hivi. Bwana apewe sifa. Wakati anapoenda penye anapotembea ndio na nguo inapanda juu, akitembea nguo inapanda juu, kasi yake ikipanda juu anairudisha chini. Nikajua hii ni chombo cha matope ama ni chombo cha mbao ambayo imekataa kutakasika katika nyumba ya Mungu. Tupokee neema ya kutakasika katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Juzi tukaenda kanisa fulani, Nikaona wanakwaya hata hao mtindo ni ule ule tu. Wakiimba wakirukaruka wanaimba na style. Penye wanaruka ndio nguo nayo inapanda. Wakiruka inapanda, inapanda. Akiruka inapanda. Ikifika mara ya tatu unaona amefanya namna hivi. Bwana apewe sifa. Na ni mtu ambaye angekuwa chombo cha heshima katika madhabahu, ni mtu angekuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu, lakini amefanyika kuwa chombo ambayo sio cha dhamana katika madhabahu. Si Bwana atufanye kuwa chombo cha heshima katika madhabahu. Tukiruka utukufu unaonekana. Juzi nikaenda nikaangalia kuna kwaya fulani ambayo ilikuwa inaimba mahali, nikaona kuna design nyingine ya mivuto kukatwa. Na ukiuliza watu vijana, kwani mnafanya namna gani? Wanasema ni design ilitoka juzi ya nguo kukatwa. Na nafikiri, hebu niambie, nafikiriaga hiyo nguo wananunua ikiwa nzuri, lakini wananunua wembe wanakatakata, wanakatakata. Ni mtu ambaye Mungu anamtaka awe chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu, lakini shetani amemfanya bure. Nataka kusema namna hii, kazi ya shetani ni kufanya watu bure katika nyumba ya Mungu, lakini chombo cha heshima kikijitakaza kinakuwa kitu cha dhamana katika madhabahu. Oh, Jehova, pokea hiyo neema ya kuwa chombo cha heshima katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Juzi nikaenda katika mkutano fulani, nikasikia hata wachungaji wanaongea mambo ya wachungaji wengine. Ni watu wamefanyika chombo cha heshima katika kazi ya Mungu, lakini badala ya kuwa chombo cha heshima wanaenda katika mikutano kudiscuss mambo ya wachungaji wengine. Hebu nikuulize, ukidiscuss mambo ya mtu mwingine itakusaidia namna gani mchungaji? Tufanyike chombo cha heshima katika ile madhabahu, ukamletee Bwana utukufu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wachana nao, Mungu wamekataa kufanyika chombo za heshima. Nikatembea mahali pengine nikaona nguo zimetoka, hata ukienda kwa choo lazima utoe kutoka juu mpaka chini. Nyororo iko hapa upande, inakaa ni kama apron ile ya watu wanapaka rangi. Bwana apewe sifa. Na ni mtu angeweka nguo nzuri, akitembea kwa barabara anamletea Bwana utukufu. Tupokee neema ya kuvaa vizuri ukiwa katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mwaka uliopita nikianza kuuliza ni watu wamekuja kanisa mara ngapi, mwingine ataniambia nimekuja mara 4 kwa mwaka. Mwingine ataanza kuniambia nimekuja mwezi mmoja kwa mwaka. Mwingine ataanza kuniambia nimekuja na kutanga mara moja kwa mwezi. Kwa hivyo kwa miezi 12 nimekuja mara 12. Bwana apewe sifa. Na akikuja hiyo mara ya mwisho kuambia Bwana ni asante kwa sababu ya kumpatia mwaka mpya, anakuja na ndimi za malaika. Shaka rama ganda riba boria. Wewe umenivukisha mwaka mpya. Nayo sauti ingine inakuzungumzia mara 12 kwa miaka miezi 12 kwa Mwaka mmoja ndio umekuja kanisani. That is why umeona watu wengi wanaingia kanisani, Mungu amewasaidia, Mungu ametenda makuu na amekuwa hai, lakini hawana amani katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Juzi nikapigiwa simu na mzee mmoja ambaye nitamtaja tu, Bwana apewe sifa, ambaye tulishikanisha harusi hapa mwezi uliopita, mwaka uliopita. Bwana apewe sifa. Akiwa na stress mingi sana, Bwana apewe sifa. Na nikapigiwa simu nikiwa Heaven Gate. Nilikuwa nimebakiza tu siku mbili ili nimalize maombi yangu. Kaniambia mimi maisha imefika mwisho. Bwana apewe sifa. Maisha imefika mwisho. Mahali nimefika nataka kujiua. Na nimetafuta mchungaji wa kunisaidia kwa sababu vile nimesikia nimefika mwisho. Nikamuuliza unataka namna gani? Akaniambia mimi mke wangu alikuwa na kazi. Nikatumia 3.5. Bwana apewe sifa. Pesa zangu zote zimepotelea kwa madawa. Bwana apewe sifa. Nao wale watoto ambao nilikuwa nafikiria wanaweza kunisaidia, nao wamekuja wamechukuliwa na baba iliru. Nikamuuliza, unaweza kunipatia siku mbili nitoke Heaven Gate nikuje tuongee? Akaniambia siku mbili mimi utakuta nimejiua. Bwana apewe sifa. Nikaona ni heri nikosee Mungu wangu, lakini nisaidie huyo anakufa. Bwana apewe sifa. Nilitumia gharama mara ngapi? Mara mbili. Kutoka Heaven Gate kuja na kurudi. Kwa sababu suluhisho ambao ningemsaidia na simu, ningemsaidia kama tunaonana na yeye face to face. Bwana apewe sifa. Wakati tumekaa chini kwa meza pale, ule alikuwa anataka kuua naye akaingia. Na ukumbuke amejitayarisha kuua eh. Bwana apewe sifa. Shetani ashindwe. Na ukumbuke dawa amenunua ya kujiua eh. Anataka kufanya kisanga na ajiue. Bwana apewe sifa. Nikaongea na yeye, Mungu akakubali apadilishe kifo na akapeana uhai. Bwana apewe sifa. Akakubali kukataa kuua na akakubali kukataa kujiua, na Mungu akapokea utukufu. Tupigie Bwana makofi. Ukiwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu, wataokoa watu wengi. Bwana apewe sifa. Petro alikuwa anapitia mahali, kiburi chake kilikuwa kinaponya wagonjwa, kwani Petro alikuwa na hizo nguvu ambazo hazifanyi kazi siku ya leo. Hizo nguvu tuko nazo na uwezo na mamlaka. Tunatembea kwa watu watapokea neema ya kupona. Tunatembea kwa watu watapokea neema ya kuponya kansa. Tutapitia kwa watu na watu watapokea muujiza kupitia nguvu ambayo Jehova ametupa. Kwani Petro alikufa hali na hizo nguvu zikaenda? Bwana apewe sifa. Zimepeanwa kwa madhabahu na chombo chochote kikijitakaza, naye Mungu anakifanya chombo cha kutumika. Kanisa la JILOA 2024, wacha tuwe chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu, tukamletee Bwana utukufu, tukamletee Bwana utukufu, tukaletee familia zetu utukufu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kijana akanisikia, akakanzo kifo. Dawa ambaye alikuwa amenunua, akaniambia hata hii mchungaji, enda naye weka kwa gari. Bwana apewe sifa. Silaha ambayo alikuwa amenunua, akaniambia hata yeye chukua hii weka kwa gari. Tukakanzo kifo kwa sababu ya kutamani kutumika juu ya msalaba. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacha nikuambie, kuna watu wanne walitumika na Mungu, walitamani kuwa chombo za heshima na Mungu Akawatumia. Bwana apewe sifa. Mtu wa kwanza ni Yesu. Yesu akakutana na kijana ambaye alikuwa miaka 40, hangeweza kuona, hangeweza kufanyia kazi. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia katika jina la Yesu, tembea na uweze kuona, kwa sababu umetamani kuwa chombo cha heshima. Bwana apewe sifa. Akakutana na mama ambaye alikuwa ametengwa miaka 38, miaka 12 kwa sababu ya kutoka damu. Bwana apewe sifa. Wakati mama alitamani kugusa vazi la Yesu, Bwana apewe sifa, damu ikaweza kutoweka kwa sababu ya kutamani kuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wanayuthi mlio hapa, hamutakuwa chombo cha heshima. Unajua wazazi tunawapatia simu, na hizo masimu zimejaa Facebook, na Facebook ile imejaa pale ni wamama ambao wako uchi na vijana ako miaka 12. Bwana apewe sifa. Ataanza kuona vituko mahali pale, na hiyo vituko itaanza kumbadilisha polepole, kwa sababu amekataa kuwa chombo cha heshima. Mzee ulio hapa, ate unaona hizo Facebook wa mama wakiwa hawana nguo, ati hata unanena kwa dini, wacha niangalie niko na upako na mamlaka, na unaanza kunena pale rababasha rabayaka chaka taka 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 ta, wacha nione mara ya mwisho, chaka taka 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 ta, wacha nione mara ya mwisho. Bwana apewe sifa. Utatoka pale kama kiroho yako imetoka. Bwana apewe sifa. Siko na takataka mingi sana hizo masimu, na watu wameokoka wanaangalia zile simu. Ni mtu ameokoka lakini amekataa kufanyika chombo cha heshima. Bwana apewe sifa. Anaangalia wamama wakiwa hawana nguo na wale wanatumika na shetani ili wakuje waibe imani yako na akili yako ili usimfikie hatima yako. Na wewe unasema wacha niangalie mara ya mwisho. Meshek, ati uangalie mara ya mwisho. Wacha niangalie mara ya mwisho nione. Mara ya pili niangalie. Bwana apewe sifa. Mara ya tatu kiroho yako na maisha yako itakuwa imebadilika kwa sababu ya kuona mambo ambayo haiwezi kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mtu wa pili ambao alitumika na Mungu, alitamani kuwa chombo cha heshima. Bwana apewe sifa. Anaitwa Elisha. Elija. Bwana apewe sifa. Wakati Naamani alipogonjeka, Bwana apewe sifa, na alisikia sauti ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elija. Bwana apewe sifa. Akatamani hiyo upako. Bwana apewe sifa. Wakati mtumishi wa Mungu alisikia kuna mfalme amegonjeka, Bwana apewe sifa. Huyu mfalme Naamani alikuwa anauliza, huyu ni kisirani anataka, huyu ni kujaribu, anajaribu Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu huyu tunayemwongea juu yake ni Mungu wa kuona na macho. Bwana apewe sifa. Ni Mungu wa kutengenezwa na ng'ombe. Bwana apewe sifa. Elija akasema ya kwamba oh, si aletwe aone kuna Mungu katika nchi ya Israeli. Bwana apewe sifa. Naamani akaletwa. Wakati aliletwa, wakati alitamani kupona, aliletwa na aliandika barua ya kwenda kutengenewa, kwenda kuona ule nabii. Bwana apewe sifa. Wakati alienda kuona ule nabii, alikuwa amevaa vizuri, alikuwa na barazi, alikuwa na askari. Bwana apewe sifa.
Wakati nabii wa Mungu alipomwonea mbali, Bwana apewe sifa, aliingia kwa nyumba, alimwangalia kwa mlango, akamwambia, najua umekuja kwa barazi, najua umekuja kwa fedha, najua umekuja kwa vile ulivyo, lakini wacha nikuambie, tumepewa injili hii bure, tupeane bure kwa wale watakao tamani kuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Alipomwangalia akiwa kwa chumba, alimwambia Jordan mara saba. Bwana apewe sifa, ili uweze kupona. Jordan mara saba ili uweze kupona. Bwana apewe sifa. Mwaka huu Mungu anangojea wewe mwenyewe ufanyike chombo cha heshima ili akufanye tajiri. Bwana apewe sifa. Niliona kanisa fulani hapa Chicago, watu wanakunywa maji na chupa. Maji wanaweka kwa tumbo, lakini chupa wanaenda naye kwa mchungaji, na kila chupa ni 200. Kila chupa ni 200. Kama una 200 hawezi kupokea upako. Bwana apewe sifa. Imefika wakati sasa wa kuweka fedha chini tumtumikie Mungu. Umefika wakati wa kutotamani pesa, tumtumikie Mungu na tuwe chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Unawekewa maji, badala ya upokee Yesu unapokea unawekewa maji. Badala ya upokee Yesu unawekewa mafuta. Badala ya upokee Yesu unapatiwa vibagio. Nimekataa kupatia watu vibagio katika nyumba ya Mungu. Nimekataa katakata, sitapatia watu vibagio, sitawapatia maji, sitawapatia mafuta, nitawapatia Yesu wakunywe, na wakikunywa Yesu watapona magonjwa yote, na wakikunywa Yesu wataponywa kansa, wakikunywa Yesu wataponywa malaria, wakikunywa Yesu wataponywa magonjwa yote katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hatutauzia watu vifagio hapa kwa sababu tunahitaji pesa. Kuna watu watabarikiwa na pesa wakiingia katika nyumba ya Mungu. Wanasema niko na ngiri 10, nataka kutoa fungu la 10 kwa sababu nimemuona Mungu. Kuna watu watabarikiwa na Mungu, watakuwa na 100,000, wataweka kwa bahasha, waseme nataka kutoa fungu la 10 kwa sababu nimemuona Mungu. Bwana apewe sifa. Tulipewa bure, tuwapatie bure. Bwana apewe sifa. Tumepewa bure, tuwapatie bure. Sipokee neema ya kupokea bure. Pokea neema ya kupokea bure. Pokea uponyaji bure. Pokea afya yako bure. Pokea gari yako bure. Pokea nyumba yako bure. Pokea watoto ya watoto wako bure. Pokea afya ya watoto wenu bure. Hakuna kansa kwenu katika jina la Yesu. Tumepewa bure, tupeane bure, hakuna kuuza. Na kama unafikiria unakuja kununua upako wangu, rudi nyumbani na pesa yako, usitoe. Bwana apewe sifa. Kama unakuja kunijaribu kama nama ninaibisha, rudi na nyumbani na pesa yako, kwa sababu nimepewa bure, nipeane bure. Bwana apewe sifa. Mtu wa tatu ambaye alitamani kuwa chombo cha heshima ni Daudi. Daudi akasikia kuna Mfilisti ambao anatesa watu wa Mungu, akasema nitaenda kuonana na yeye. Bwana apewe sifa. Nitaenda kuonana na yeye. Wakati alitamani tu kwenda kuonana na ule Mfilisti, Mungu alimweka, Mungu alimpatia upako. Bwana apewe sifa. Akampatia nguvu aende apigane na yeye, kwa sababu amepewa bure, apatiane bure. Amepewa bure, apatiane bure. Bwana apewe sifa. Goliathi akamuuliza, mimi ni umbwa weze kunimaliza na panga? Akasema, hii panga ndiyo itakaye kumalisha wewe Mfilisti, kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna magonjwa ambayo wewe mwenyewe hautaponywa na daktari, lakini ukiingia kwa madhabahu ukitamani kuwa chombo cha heshima, Bwana anaponya magonjwa yako, Bwana anaponya kansa yako, Bwana anaponya nimonia yako, Bwana anaponya hata yale wewe mwenyewe hautamani. Ukitamani kuwa chombo cha heshima.
Bwana apewe sifa. Ukiona mama kazi yake ni kuenda akirudisha juu.
Akirudisha juu,
Au usimuulize maswali mingi, huyo ni wambao.
Ukiona kijana amekatakata trouser imefika hivi
na kisu. Mama kisu na kisu.
Wachana na yeye, ni chombo cha matope. Bwana apewe sifa. Ukiona mwingine
ameweka nimeta gabura kana ni bisi tawale. Mtu ako na blouse ya white na amevaa ya red na inaonekana ikiwa wazi.
Wachana na yeye, ni vyombo vya miti, wachana naye kabisa. Akijaribu kujitakaza, Bwana atamfanya chombo cha heshima. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Ukiona mwingine, kuna mwingine niliona amekata mkato mpaka hapa.
Wachana naye, ni manyazi. Bwana apewe sifa. Mtu atamani kuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. 2024, Bwana apewe sifa. Kila mtu atamani kuwa chombo cha heshima.
Mimi ukiona mtu anaangalia simu, watu wakiwa hawana nguo, kiti macho, weka huko si black.
Na useme siangalii hizo, siangalii kwa sababu mimi ni chombo cha heshima. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Ukiona mtu anakuja kanisani saa 6, wachana naye.
Ni chombo cha plastiki na kiko katika State House, wachana naye. Mtu akitamani kuwa chombo cha heshima anatakasika katika madhabahu, anamletea Bwana utukufu. Tupokee neema ya kutakasika katika nyumba ya Mungu. Wewe hautachelewa katika ibada, wewe hautachelewa, wewe hautachelewa katika ibada. Saa moja utakuwa hapa ukimwimbia Jehova, kwa maana wewe ni chombo cha heshima. Amen. Bwana apewe sifa.
Kuna mama na wazee.
Juzi nilienda mahali,
kuna wimbo ilitoka. Masai, umeisikia?
Ati maidia ukira? Ati ukira? Tuthie wikire nguo cia tũng'ere no bake nyonyo maguta. Na wewe uko pale umenyamaza pale, ondoka mahali pale, kwa sababu ile chombo Bwana ameweka ndani yako, Mungu shetani atakuondoa. Hey, nakataa kanisa hii tutiko baka nyonyo maguta. Hapana.
Mutiko baka nyonyo maguta.
Muthie sherehe. Mutigwikira nguo cia tũng'ere, muthie sherehe. Haleluya. Mugekagira nguo ina adabu mũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Mucoki mutigwikira nguo cia tũng'ere gũkanitha rĩu.
Ati tondu ati nĩwenda mũbiki, tondu ati nĩwenda mũirĩtu, atikĩra nguo ĩrĩa kang'ere, ati no ngathiaga bwati ukauga ati shakara mayanda my wife.
Nguo cia tung'ere. Bwana apewe sifa.
Na no kĩgwa ati andũ akĩrwo ati twĩkĩre rua maendia kũthi cere no kambia kũbiũria cere. Bwana apewe sifa.
Kuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. Ukisikia hiyo wimbo umewekwa, ondoka kama mtu ameumwa na nyoka. Ondoka katika kama mtu ameumwa na nyoka.
Useme mimi sio wa sherehe, ndigwĩkĩra nguo cia tũng'ere. Eric mũtikũbaka nyonyo maguta mũthiĩ mũkaine rwĩmbo
No. Tũgwĩtĩkia Ngai. Ni yeye atatubadilisha
katika maisha yetu. Kama hii nitaka shosho, kama hii nitaka
Pokea neema ya upako wa Mungu. Wewe hautaenda sherehe za binadamu, utaenda sherehe za maombi, utaenda sherehe za kumtafuta Jehova. Wewe unasema namna gani? Mimi nitaenda sherehe za kumtafuta Jehova.
Tutiko ni sherehe my wife na my wife twĩkĩre nguo cia tũng'ere tũthiĩ sherehe. No egwĩkĩra nguo ina ndamu aoke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na Mungu apokee utukufu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Sunday nitaona watu watatu lakini wako sawa. Bwana apewe sifa. Mwingine naye ni kama alikunywa damu na mapua na mdomo. Ni kama alikunywa damu na mdomo. Na akiingia katika nyumba ya Mungu hata ameweka kwa mfuko kwa kibeti. Ibada ikiendelea anatoka. Na ukimkuta kwa madhabahu anasema ainuliwe Bwana wa mabwana. Ukishindwa anainuliwa namna gani huyu Mungu?
Bwana atupatie neema ya kutakasika katika nyumba ya Mungu. Tukiingia katika nyumba ya Mungu, wacha tuwe chombo cha heshima katika nyumba yake. Bwana apewe sifa. Ili uponyaji ukaweze kupatikana. Bwana apewe sifa.
Petro Alex angepitia mahali ulipo. Angepitia mahali ulipo
na unaponya kansa. Angepitia mahali ulipo na kama uko na shida ya kupumua, unapokea uponyaji. Hizo nguvu ndizo tunatamani katika nyumba ya Mungu, na hazitapatikana kama hatujajitakasa. Hazitapatikana kama sisi wenyewe tunaenda kwa waganga. Hey, nitaongea leo hata kama hutakuja Sunday, wacha niongee leo. Chombo cha heshima hakitaenda kwa mganga. Chombo cha heshima hakitaenda kwa manabii wa uongo. Hapana. Kitakuja kwa madhabahu na mtu apige magoti na alilie Jehova, na Jehova asikie maombi yake katika jina la Yesu. Nasikia amani nikiwa katika nyumba ya Mungu, hata kama hatujakorogea, nikipiga magoti nasikia Roho Mtakatifu wa Mungu akininenea, nasikia Roho Mtakatifu wa Mungu akinena katika nyumba ya Mungu, akisema umebarikiwa, akisema umeinuliwa, akisema wewe ni wake, akisema hakuna mwingine. Katika jina la Yesu, pokea hii neema ya kupata amani ukiwa katika nyumba ya Mungu. Hata kama hakutakorogewa, unasikia amani ukipiga magoti, Jehova anaonekana katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
Yaani unakuja hapa unalilia Mungu.
Unaambia Bwana,
najua nimeteseka ya kutosha, lakini mwaka huu
Jehova, kuna mambo unaenda kufanya.
Jehova, kuna mambo unaenda kufanya. Unaenda kubadilisha afya yangu, unaenda kubadilisha watoto wangu, unaenda kubadilisha afya ya watoto wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Simama na miguu yako nikuombee neema. Nasikia amani nikiwa katika nyumba ya Mungu. Nasikia amani nikiwa nimepiga magoti. Nasikia amani nikiwa ninapiga magoti. Nasikia sauti ikiniambia amani iweze kupatikana kwako, amani iweze kupatikana kwa afya yako, amani iweze kupatikana kwa watoto wako, amani iweze kupatikana hata kwa nyumba yenu, kwa sababu Jehova yeye ni mwaminifu. Inua mikono, mwambie Bwana, mimi nasikia amani nikiwa katika nyumba ya Mungu, najitakasa niwe chombo cha heshima kikakuletea utukufu.
Shakaramagandaribaboria. Kuna watu walitamani kuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Mungu. Naomba siku ya leo, wacha Bwana kaonekane, wacha Mungu kaonekane, wacha Baba wakumbuke
wale wameteswa na shetani. Natangaza neema ya kufunguliwa, natangaza neema ya kufunguliwa, natangaza neema ya kufunguliwa. Chombo chochote kikijitakasa, we Bwana unapokea utukufu. Hatutaenda kuimba nyimbo zile zinaimbwa na watu wa dunia. Oh, shakaramaganda libaboria. Hatutaenda kuimba nyimbo ambazo zinaimbwa na watu wa dunia. Tutakuja katika nyumba ya Mungu tukiwa tunajitakasa, tunaambia Bwana, oh Bwana tutakaze, oh Bwana tuonekanie katika jina la Yesu Kristo.
Oh my God. Shakaramaganda ribaboria.
Naenda kutabiria watoto, hawataenda wakiwa uchi, hawataenda kama wana nguo, hawataangalia picha za porno, hawataangalia picha ambazo zinapoteza vijana, hawataenenda katika njia ambazo oh Bwana zikutukuze katika jina la Yesu. Natabiri nikiwa katika madhabahu hii, natangaza ya kwamba hao watakuwa vyombo vya dhamana, watakuwa vyombo vya dhamana katika nyumba ya Mungu, hata wakati watakapoajiriwa katika serikali, kazi watakuwa wakifanya, hawatakuwa watu wa kuangaliwa na macho ya dunia. Shakalama gada libaboria. Natangaza Baba, natangaza Baba, natangaza Baba, natangaza Baba, natangaza Baba, natangaza Baba, natangaza mwaka huu hakuna silaha itakapoelekezwa ndani ya watoto wetu itakayofaulu. Inua mikono, mwambie Bwana, niko tayari, nasikia amani nikiwa katika nyumba ya Mungu, nasikia amani nikiwa katika madhabahu, nasikia amani nikiwa katika nyumba yako. Najua nikitoka hapa nitatoka na muujiza wangu. Najua nikitoka hapa nitatoka na gari yangu. Najua nikitoka hapa nitatoka na nyumba yangu. Najua nikitoka hapa nitatoka na ushuhuda wa watoto wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nataka niombe na watu siku ya leo.
Mayanda, Mayanda, rere shekeri mayanda.
Natangaza ya kwamba wewe ni Mungu. Natangaza wewe ni Jehova. Natangaza wewe ni Jehova. Hao mama hawatavaa miniskati, hawatavaa miniskati, hawatavaa nguo ambazo zimeshika. Watoto wetu hawatapata sua. Tulaosha Mungu wangu. Watoto wetu watavaa nguo ambazo zinavaa katika jina la Yesu. Inua mikono nikuombee neema ya kufaulu katika maisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. We give you praise, we give you honor in the name of Jesus Christ. Oh, shakalama ganda libaboria. Watu hawataimba hapa kikawaida, hawataimba kikawaida, hawataongoza ibada kikawaida, hawataongoza ibada kikawaida. Wataanza na miujiza, watamalizia na miujiza. Shakalama ganda libaboria.
Natangaza katika madhabahu hii, wacha watu wakabarikiwe, wakafunguke macho ya kiroho, wakaone mbali, wakaone mbali, wakaone mbali, wakaone mbali. Wale waliofungwa waanze kufunguliwa sasa, wale waliofungwa waanze kufunguliwa sasa, wale waliotekwa manyara waanze kufunguliwa sasa, wale waliotekwa mateka waanze kufunguliwa sasa. Wacha hiyo neema ikaweze kufanya kazi, wacha hiyo neema ikafungue watu wengi katika jina la Yesu. Natangaza mamlaka na uwepo ndani ya kila mmoja, wale wametoka katika njia zako, wewe unawarudisha katika njia zako katika jina la Yesu. Wale waliotekwa nyara, wacha Jehova wakatoke mahali walipo katika jina la Yesu.